Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tunda, Whozu pamoja na Juma Lokole.
Okay.
Wameweza bwana kukutana tena. Naona jana uliweza kuwapatia wana Together bwana kichambo cha Tunda leo eh?
Okay. Yeah.
Hmm?
Ya Tunda alikuja kumwataki Juma Lokole baada ya kuwa amemposti na kusema kwamba afadhali umerudi kwa mume wako Whozu kwa sababu ulikuwa umeshapigika, maisha yako ameshakunyosha hadi ukaamua kukimbilia kwenu.
Walikuwa wameshaachana hawa watu hawa.
Kwa ya walikuwa na Tunda.
Whozu na Tunda.
Kwa sema kwamba umepiga, lakini Tunda akaja akamjibu akamwambia naomba ukome kabisa, unikome, akamtukana matusi pale mazito. Kwa hiyo na by the way hata sio Juma Lokole tu kwamba kusema kwamba alikuwa ameenda kule Kilimanjaro Moshi sijui, maisha yalikuwa yamempiga. Hata pia Official Nile kipindi kile walipokuwa na issue ya kwamba sio wamechukuliana mabwana sio imekuwaje kwaje, alidai kwamba sasa hivi kameshaishiwa, kama kimbia, kamekimbilia Kilimanjaro huko kijijini kwa sababu huko mjini hakapawezi, hakana pesa tena haka mdada Katunda. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa, vilikuwepo. Huenda sasa baada
Alafu kuna skendo hivi kwamba huyu Tunda anatoka na nani na Patrick Kanumba.
lakini si skandal iliyokuwepo ni ya Idi Santos mdogo wake na Diamond, walionekana wakiwa pamoja kipindi kile.
Sasa Mange Kimambi anasema nanili yeye ndo ametua pale.
Patrick Kanumba. Okay, Kanumba Junior.
Kanumba Junior.
Yeah, tayari sana. Mambo ni mengi sana.
Sasa bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat Tunda ameweza kuposti hapa video, anasema nimekoma.
Sawa.
Alafu akaja akasema jamani nafanya hivi, anasema kwamba msinizoee, kwa herini, najisahaulisha maumivu. Alafu hebu tuangalie kwanza hiyo video jamani, Tunda akiwa anaimba.
Nimekoma, nimekoma kiherehere, nimekoma, nimekoma kiherehere, nimekoma.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Juma Lokole akaja akaposti, alafu nakuja na kucheka kweli, alafu na kumaliza akakusema sijui nacheka nini, yani
Okay. Haelewi.
sijui nacheka nini.
Okay. Najua anachekea nini. Jana alichambwa Juma Lokole alafu naendelea. Jana watu walimwambia Juma Lokole umemkomesha kabisa Whozu kwa sababu huyu mwamba huwa anapenda sana kudhalilisha wanawake. Umemjibu vizuri sana.
Yasa kwamba ngoja kwanza nidondoshe kopa la Mondi, labda Tunda hajaja, kabla Tunda hajaja kucomment. Hapa mwingine akaja akasema kwamba sema Tunda kafanana sana na Whozu. Sasa kwamba yani anaiga kila kitu. Sasa kwamba kabisa, huyo mwingine anasema kwamba kabisa yani sana. Okay, wanamuona Tunda anaiga lifestyle la Whozu eti la kuwa kama crazy crazy fulani hivi azimo zimo.
Okay. Kujitoa akili. Okay. Sio mbaya. Familia.
Sasa kwamba mpumbavu wewe, si huwa unacheka tu, kwani lazima upate sababu? Jinga mmoja wewe.
Juma Lokole kwamba sijui nachekea nini. Kwa nataka sababu ya kuchekea ni nini, watu wamemkataa.
Kwa sasa kwamba ukiishi na mpenzi wako muda mrefu mnaanza kufanana. Sasa hivi naona Tunda na Whozu wanafanana.
Mbona muda mfupi sana. Ana miaka hata 10 kweli hawa? Rafikishi. Sasa nafananaje?
Ila Whozu alianza kumfukuzia Tunda za yani skendo skendo wako kwenye mapenzi unapane, mara amenyoroa nywele, mara sijui nini, mara Tunda tena amemwacha tena akarudi kwa nani kwa Young Dar es Salaam akarudi tena.
Mimi kwa yani mimi kwa Dar es Salaam. Hao nilikuwa yani muda mrefu sana mimi kipindi naanza kumfahamu Tunda, naanza kumfuatilia, alikuwa na Young Dar es Salaam, Young Dee. Hivyo imeenda ikasemekana wampigana chini, Whozu na mtu mwingine ana kigogo fulani hivi. Baadaye tena mara yupo na Whozu tena mara kapigwa, mara kanyolewa, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kampiga harakati nyingi sana na akamdada aka sio poa. Kwenye enzi zake hizi, mapenzi za ujana mimi kwa ni hatari. Nilikuwa ni hatari.
Kwa sababu sasa Kenya kasema eti wamenishinda vigogo wengi.
Lakini Whozu umeniweza. Mpaka umenibebesha mimba. Hatari. Ni sifa fulani hivi yani.
Hivi kaliwaza nini unajua? Hivi tulisemaga kwamba kwa mwanaume lazima ujisikie vibaya eti.
Nisikie vibaya ya.
Alafu unasema huko mbele mbele yake unafanya interview.
Mbele zake afu unaandika. Afu hata pia tuna ni Mama P pia Wolper ashawahi kusema kwamba anampa heshima sana nani Rich Mitindo kwa sababu ameruka viunzi vingi, lakini mwisho wa siku amekuja kumzalia huyo mwanaume.
Ameruka viunzi vingi.
Kwa hiyo anampa heshima nini, imeshindikana kwa watu wengine wote, lakini amekuja kumzalia. Of course mwanangu akianza kufikiria unaona
Ile sio kwa mwanaume lazima.
nasema yeah, mwanamke wangu yeah, lakini utafanyeje? Kwa sababu unajua bora ambaye mtu anasema kwamba mimi nimeruka viunzi vingi sana. Yeye mwenyewe anakuambia sasa utafanyeje? Kwa sababu kwa mfano mimi maisha tu japo ni ya mtandaoni nakuwa nafahamu maisha ya Wolper. Kwa hata kama ukija kwa naye na kufahamu hapa ashakuwa na list ya watu, ashakuwa na list ya kutosha.
Kwa hata akisema hamna maajabu.
Ya ushangae kwa sababu nakuwa namfahamu. Leo hii Zari awe na mimi, akiniambia kwamba mimi nishatembea na wanaume wengi sana. Anasema kweli? Yeah, lakini si upo na mimi. Umeona. Kwa hiyo kwa wewe unatakiwa uenjoy tu kwa kipindi ambacho upo naye. Na usitaki ku trace back mambo ya kutokea, si ushakuwa na nani, ushakuwa na jeshi mkaachana, ukaenda kwa nani mkaachana, kwa Meja Kunta mkaachana, ukaenda kwa Suti Kibega mkaachana. Yaani unasema sila wewe na wewe kwa una tabia za hatari. Kuna wengine hatari sasa mtu akianza kusimulia, mimi nishakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, yani nishafumaniwa, nishafanya nini, lakini ndo mke wa mtu sasa hivi. Kubali tu wewe unaamua tu kutembea nayo.
Kwa sababu kwamba ila Tunda kafanana sana na Whozu. Kwa sababu kwamba Juma bwana kuchambwa kote kule bado tuna posti. Kwa sababu kwamba nenda kwenye posti iliyopita ya Juma Lokole aliposti chambo alilochambwa na huyo huyo Tunda. Huyu mwingine akasema kwamba Juma Lokole ni mkorofi sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bila kukoma hamna kukomaa.
Juma Lokole ataendelea.
Bila kukoma.
Hamna kukomaa.
Kwa sababu kwamba hata mimi sijui anacheka nini jamani. Hasa kwani nyie mnacheka nini jamani? Kwa sababu kwamba nafuu wameachana, maana walikuwa wanaenda kufanana sura na Whozu. Maana cheki sasa hivi anafanya macho na mdomo kama anavyofanyaga Whozu.
Washaanza kufanana na tabia na akili pia. Lakini wapo wote sasa, labda kama ameleta mtoto kumuona mtoto wake vitu kama hivi, lakini unaona si vitu Whozu na Tunda kama vile kidogo kamerudi kwa ushikaji fulani hivi.
Sasa kwamba alokuambia Juma Lokole umewahi kukoma kiherehere ni nani kwa mfano? Mwingine anasema kwamba utachambwa sasa hivi ukomi tu. Kwa sababu kwamba nani kasikia sauti kuna muda iligoma kama nimesikia. Mwingine akaja akasema kwamba Juma bwana kuchambwa kote kule da. Kwa sababu kwamba ukikumbuka kichambo unajikuta unacheka tu Juma Lokole. Mwingine anasema kwamba yani wamekutana zile tabia za Whozu, Tunda kazibeba zote.
Waweza kaachana hawa. Waweza kaachana.
Kwa maana yake Tunda kashamzoea Whozu sana.
Kashamzoea, walikuwa wanafanyana mchezo ya hivyo. Kwa hiyo anasema
Kwa anaweza akakaa sehemu akaanza kubinua binua macho, akili ikaja.
kama Whozu unaacha. Alafu kuna mpenzi wako mwingine unaanza kuimba nimekuzoea.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.